Nimeamua kutoka Chadema kuingia CCM kwa sababu kina maendeleo CCM. Nitakuwa mjinga niking'ang'ania Chadema wakati naona maendeleo yanafanyika CCM. Mambo mazuri yanatufanyia rais wetu Magufuli. Kuna shule, elimu bure, hospitali nzuri zimeboreshwa. Jamani, tukua huduma tupati pale serikalini mbovu. Saizi huduma nzuri safi, wamama sehemu ya kujifungulia, hospitali imejengwa vizuri, hatupati tabu, sehemu ya kujifungulia safi.
Yale mambo ambayo sisi Chadema tulikuwa tunataka ndio yanayotekelezwa sasa hivi na chama cha CCM kupitia rais wetu Magufuli. Miradi mbalimbali imeweza kuja hata hapa Tunduma tumeiona, hospitali, shule. Shida ambayo nikaiona kwenye chama chetu ni kwamba tu tunaipinga vitu ambavyo tunaviona wazi. Kitendo ambacho mimi kikanipelekea kwamba siwezi nikakaa na watu ambao wanapinga maendeleo ambayo tunayaona. Mimi kwa dhati kabisa, kwa moyo mweupe, nimeamua kurudi CCM ili niungane na maendeleo anayoyaleta Rais Magufuli.
Mimi nimeamua kuondoka Chadema kwa sababu moja kuu. Cha kwanza, nimeielewa serikali ya awamu ya tano kwa kazi anazozifanya mheshimiwa, kwa juhudi tunazoziona. Hapo mwanzo watoto walikuwa wakilundamana madarasani, lakini kwa sasa hivi mambo yamekuwa shwari. Pili, hapo mwanzo tulikuwa tunasumbuliwa kwa ada na vitu vidogo vidogo, lakini kwa hili mheshimiwa ameweza kulimaliza. Kwa kweli mimi nampongeza Mheshimiwa Magufuli na naungana naye pamoja. Pili, napenda kumpongeza mheshimiwa diwani kwa kazi alizozifanya na juhudi tumeziona. Ndio maana sisi tumeamua kuungana na diwani wetu.
Nimerudi nyumbani mwa baba. Nimeamua hivyo. Rais wangu Magufuli alitamka kauli moja akasema kwamba hapa kazi tu. Hiyo kauli imenibariki sana na kweli nafanya kazi kwa nguvu zote, hakuna uvivu, ni kazi tu. Kwa hiyo hayo maendeleo nimeamua kuungana naye. Hiyo na washauri wenzangu, njooni wote kwa pamoja tuungane na huyu rais wetu ambaye ni rais wa wanyonge, ambaye anapiga vita hasa umaskini.
Naenda Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo toka udiwani wangu nilipokuwa naendelea kuwatumikia wananchi, niliona jitihada za serikali wakiendelea kutoa fedha za miradi kwenye kata yangu pindi nilipokuwa nawasilisha taarifa za kuhitaji fedha za miradi. Lakini kilichonisukuma sana, nimeona mwelekeo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawaonyeshi dira ya kuhakikisha wana nia ya kuliongoza taifa. Kwa nini nasema haya? Nafikiri waandishi wa habari nyie ni mashahidi, mmeona migogoro imekuwa ni mingi sana kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tafsiri yake migogoro ile hatutarajii kwamba italeta mafanikio kwenye taifa letu. Lakini jambo la msingi kwenye kata hii ya Uwanjani tulikuwa na matatizo makubwa sana ambayo yale matatizo yalikosa mwakilishi, lakini naweza nikasema yalikosa usimamizi mzuri wa serikali ambayo sasa kwa awamu hii wameweza kufanya yafuatayo. Kata Uwanjani tulikuwa na adha kubwa sana ya daraja ambalo linaunganisha kutoka kata Uwanjani liko pale Kilimahewa linaelekea kata ya Mwakakati. Lile daraja wananchi wameanza kulidai toka 2008 na hata Mheshimiwa Frank Mwesya Mwakajoka ambaye sasa muda wake umekwisha wa ubunge, alipokuwa mwenyekiti wa kijiji hiki 2009 wananchi walimueleza kwamba tunahitaji daraja hapa baada ya kuendelea kupoteza watoto wanaovuka kwenda ng'ambo ya pili kwa ajili ya kwenda kupata masomo. Huyu mheshimiwa aliweza kuwachangisha wananchi fedha ili waweze kujenga lile daraja, lakini mwisho wa siku zile fedha hazikueleweka nini kimefanyika, mpaka dakika ya mwisho lile zoezi halikuweza kufanyika. Lakini 2010 alipoomba nafasi ya kuwa diwani aliahidi atafanya yale. Mwendelezo ukawa ni ule ule, hakuna alilokuwa amelifanya. 2015 waliponiteua wananchi hawa na kunichagua kwamba niwawakilishe, nilianza na kilio cha lile daraja. Namshukuru Mungu sana, serikali kupitia halmashauri ya mji wa Tunduma walijenga lile daraja kwa thamani ya shilingi milioni 32 na laki sita, na sasa eneo lile ni salama salimini kabisa, daraja liko safi. Lakini kulikuwa na mahitaji mengi sana kwenye kata hii. Kwanza swala la elimu, mimi naishukuru serikali kwa sababu imenisapoti sana, kwa sababu unapoomba kitu usipopewa huwezi ukafanikisha, lakini serikali iliweza kutusapoti sana. Tumeongeza madarasa kwenye shule zilizoko kwenye kata ya Uwanjani, lakini tumefungua shule mpya na wananchi hao nao waona. Tumejenga shule mpya yenye madarasa 5 ambayo sasa tarehe 29 mwezi huu kwa agizo la Mheshimiwa Rais, Tayari ile shule inakwenda kufanya kazi kwa ajili ya kuanza kusoma wanafunzi eneo lile. Baada ya mimi kutangaza kuhamia Chama cha Mapinduzi, hao nao waona ndo wananchi waliokuwa wamenichagua mimi, na wao wameamua kuungana na mimi baada ya kuona mwelekeo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema haupo. Kwa hiyo wanajua wasije wakapoteza muda wao bure kuendelea kushabikia chama ambacho hakionyeshi dira ya kuendelea kuwatumikia Watanzania. Tarajio langu kubwa kwa wananchi wa kata Uwanjani na kwa mji mzima wa Tunduma, nitakuwa mwaminifu sana kuhakikisha na kwenda kufanya yale mambo ambayo serikali itaagiza, lakini hata kuendelea kukiheshimu chama, kwa sababu chama ndio kilichoshika dola. Kwa kina mambo mengi yenye nidhamu, yenye malengo mazuri kwa ajili ya taifa letu. Kwa nitaungana nao mahara popote watakapoamua kunituma kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo ilani inapaswa itendeke, niko tayari wakati wowote na muda wowote.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.